Halo, kantangaze babu. Naitwa Bistar. Kila siku ziendazo kwa Mungu naangalia Icon TV, channel namba 1 kwa sasa kwa vijana. Sijui wewe unasubiri nini mwenzangu?
Ni kutoa nasaha chache kwa viongozi wetu hawa, kuanzia mwenyekiti, wakurugenzi, wenye viti wa wilaya, wa matawi na kadhalika. Mimi leo sitaki kuchambua mambo, lakini nataka kutoa nasaha. Lakini naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nasaha hizi zingatiwe kwa makini. Nyote mnakumbuka, na katika hali ya uhalisia, nchi yoyote yenye mfumo wa vyama vingi inachukuliwa hiyo nchi inafuata demokrasia. Tanzania na Zanzibar tunavyo vyama vingi. Chama cha Wananchi CUF kimekaa nafasi ya upinzani kwa muda wote toka uchaguzi wa 1995 mpaka uchaguzi wa 2010 tukashiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Maana ya upinzani tuliofundishwa na hata katika bunge la Jamhuri, maana yake ni serikali inayosubiri kuwepo madarakani. Ndio maana halisi ya upinzani, ni serikali inayosubiri kuwepo madarakani. Na kwa maana hiyo ndio maana kukaweko mawaziri vivuli, ndio maana zikaweko hotuba za upande wa upinzani ili kuonesha aidha mwelekeo wa bajeti au jambo lolote lenye mjadala katika bunge au baraza la wawakilishi. Kwa hivyo chama cha upinzani ni chama ambacho kinakaa pale kwa kusubiri mwenzake aliyeko katika chama tawala ateleze, ashindwe katika uchaguzi, yeye akamate madaraka. Ndio maana ya chama cha upinzani. CUF tumekuwa na nafasi hiyo kwa miaka mingi sana, lakini kwa bahati mbaya nyote mnajua leo pahali tulipo, tunataka kuanza upya. Uchaguzi ujao wa 2020 hatuna hata kiti kimoja katika baraza la wawakilishi, na sasa na kuanza afresh zero. Nini kilichopelekea mambo hayo? Hizi ndio nasaha nazotaka kuzitoa, kwamba CUF tunahitaji viongozi wasio na ubinafsi, viongozi ambao hawana usultani, viongozi ambao wasijione wao ndio wao tu. Kwa hivyo viongozi wetu mlipo, kuanzia mwenyekiti na viongozi wakurugenzi na wengine wote, tunataka msiwe wa binafsi, msiwe masultani. Wahenga wanasema ukupigao ndio ukufunzao. Tunahitaji viongozi wasiokuwa wachoyo, wenye wivu na hasada. Tunahitaji viongozi wenye ushirikiano na wenzi wao. Hatutaki viongozi washirikina. Hatutaki viongozi waongo ambao wanaona watu wote ni kama watoto wadogo, leo apewe pipi hii, kesho apepe hii, kesho Kesho kutwa mtondogoo na kadhalika. Hatutaki viongozi wa namna hiyo. Viongozi mliopo hivi sasa, kuanzia mwenyekiti na wenzako wote, wakurugenzi na wengine, hatutaki viongozi waongo. Hatutaki viongozi wanaopokea majungu na fitna. Viongozi kama hao hatufai katika CUF tunaoendelea nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema sasa hivi tunakisi CUF, tunakisi. Aliyekuwa hajui maana ya kukisi, mimi ni mvuvi wa asili. Una chombo chako hiki, umetweka lile tanga, liwe iwe jahazi, iwe mashua, iwe ngalawa na kadhalika, unakwenda Tumbatu, lakini tanga lako halikufikishi Tumbatu. Kwanza lazima uende Mnemba au Chumbe au visiwa gani hivi hapa vidogo vidogo. Kwanza unatweka kuelekea kule, baadaye unageuza tanga kufika kile tu bandari ambayo umeikusudia. CUF yako Mheshimiwa Mwenyekiti, CUF hii tulionayo uongozi wa sasa na CUF itakayopatikana baada ya uchaguzi mkuu, tunataka iwe CUF ya kukisi, iwe CUF ambayo ile maana ya upinzani, ikiwa tutakuwa wapinzani, tutakuwa wapinzani wa kweli, si wapinzani wa kususia vikao, si wapinzani wagombanishi, si wapinzani fitna, si wapinzani wa kuto kushirikiana na serikali, si wapinzani wa kuhujumu vipande vya wananchi, si wapinzani wa kususia susia, ni wapinzani wa kuleta maendeleo kwa kushirikiana na chama kilicho madarakani. Nasema hayo kwa nini? Ile maana ya upinzani, government to be, ni kwamba ukiwepo pale unapimwa utendaji wako, unapimwa ushirikiano wako, unapimwa uwezo wako. Sio kwamba muda ule wa kuwa mpinzani iwe wewe ni wa kupinga kila kitu. Haina maana hiyo. Tunahitaji upinzani ambao chama kilichoko madarakani na serikali yake kijue kwamba hiki chama ambacho kiko wapinzani leo ni chama kinachojitambua, ni chama kinachotaka mashirikiano ya wananchi, ni chama kinachohitaji ushirikiano na serikali yao, ni chama ambacho kimejenga kuaminiana kiasi kwamba siku yoyote hawa kuchukua madaraka, chama kilichopo madarakani hakitakuwa na wasiwasi, hakitakuwa na wasiwasi wa kulipizana kisasi. Tunahitaji viongozi ambao ni lazima tusahau mabaya yaliyopita. Tunahitaji viongozi wa kusonga mbele na kuleta mashirikiano. Tumechoka kubaguliwa kimisingi ya Upemba na Unguja. Tumechoka kubaguliwa kwa misingi ya visiwani na bara. Sheria ya vyama vingi, sheria namba 5 ya 1992 ni sheria ambayo inataka chama chochote cha siasa kiwe cha umoja wa kitaifa, kiwe ni chama cha kitaifa. Ukupigao ndio kufunzao. Tumeshuhudia hapa Zanzibar panafanywa mkutano, kamati za kuzindua kamati za ushindi, halikwi kiongozi hata mmoja kutoka bara, halikwi mwenyekiti, halikwi mkurugenzi, halikwi yoyote. Tumekaa Zanzibar kama Zanzibar, kama kwamba chama kimesajiliwa upande mmoja. Ukipigao ndio kufuzao. Mheshimiwa mwenyekiti na waheshimiwa wakurugenzi na viongozi, tusiruhusu tena mfumo wa chama kukigawa kwa misingi ya ubara, wanala bara wanalao na sie Zanzibar tuwe na letu. Chama ni kimoja, chama cha kitaifa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya 1992. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda ni mdogo, lakini ijulikane kwamba tunakisi, hatutaki kususia susia tena. Zanzibar ni yetu, Tanzania nzima ni yetu, tusigawane kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya mtu anakotoka.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peleni hapa na njia, walisema wa zamani.